MCL Digital.
Mradi umeweza kusaidia jamii, umeweza kuwasaidia jamii kujengewa uwezo juu ya ufuatiliaji wa rasilimali zao, hasa miradi ambayo ilipangwa na ikatekelezeka kwa muda mrefu. Miradi hii kwa muda mrefu imekwama, yani haijafikisha malengo yale ya wananchi kusudiwa. Kwa hiyo maana yake sasa tunaishauri halmashauri ya kwamba iweze kutenga pesa ili kuweza kukamilisha hiyo miradi, lakini wananchi tunawashauri ya kwamba kwa vile wamejengewa uwezo, wana haki ya kuhakikisha ya kwamba wanashiriki katika mikutano ya kupanga bajeti.
Hii kamati kupita ya ufuatiliaji wa usimamizi wa rasilimali za umma, sisi binafsi tuseme tu kwamba imeibua changamoto zingine ni mpya, zingine tulikuwa tunazifahamu, lakini tuliona kabisa kwamba ni chachu pia kwa wananchi kuona kwamba halmashauri inatakiwa kuwajibika, lakini pia na wananchi wanatakiwa kuwajibika. Sasa tunapokuwa na zile kamati za miradi, tunatakiwa zisimamie kwa karibu ile miradi, lakini pia panapokuwa miradi ile labda inahitaji usafi au inahitaji matengenezo, na wao kama jamii wanatakiwa waone kwamba wana jukumu la kutunza ile miradi. Lakini jambo lingine niseme kwamba sisi kama halmashauri, kama nilivyosema kwamba juhudi zipo, tunaona uwekezaji ni mkubwa uliofanyika katika miradi hii, na tunaona kabisa kwamba fedha ya serikali imelala pale. Kwa hiyo zipo jitihada mbalimbali zinazofanyika kuwapeleka wafadhili mbalimbali, lakini kuandika maandiko kupeleka sehemu mbalimbali.
Hazijakamilika bado. Tunaishukuru serikali kwa kile jitihada walioifanya kwa asilimia kubwa kwa kutuwezesha sisi wakulima wa hali ya chini na pale ilikofanikiwa, lakini bado kuna mwendelezo ambao unatakiwa ufanywe ili tuweze kukamilisha, kwa sababu hii miradi inaleta mafanikio na maendeleo makubwa hususan kwa vijana ambao hawana ajira. Vile vile hata katika asasi ambazo za kifedha tunakuwa tunashindwa kwenda kukopa mikopo ili kutuendesha katika kilimo kwa sababu hatuna vitu vya kuweza kuweka kama dhamana. Lakini itakapokamilika tutaweza kusomesha watoto, tutaweza kulima kwa ufanisi na vile vile tutakuwa na kilimo cha uhakika kwa mwaka mzima bila kutegemea mvua au changamoto ambazo zinatokana na hali ya hewa. Hiyo tunasifu sana. Ingawa zinatokea katika hizi skimu. Mojawapo kwenye vyanzo vya mito kule kwenye upper course kuna shughuli za kijamii ambazo zinafanyika kama vile masuala ya uchimbaji wa madini. Wanasafisha yale madini hususan dhahabu, ule mchanga unakuja unakausha mto sana, na ile river bed inakuwa kwamba inaongezeka, maji yanakuwa ni machache, na mto wakati mwingine unakuwa season mpaka unakauka. Kuna wafugaji wanafuga ng'ombe kule, wanapita kwenye maji wanakanyaga, matokeo yake mto nao unasababisha kukauka. Kuna deforestation na take place vile vile katika masuala ya mikaa, wanakata sana miti. Kwa hiyo ningeshauri kutengenezwa vikundi tofauti vikiwepo vya conservation societies ili kuweza kutunza mazingira, kupata wataalamu kutoka sehemu mbalimbali kama vile SUA ili waje kufundisha watu, kuwapa elimu jinsi gani kutunza mazingira, na vile vile sisi wenyewe wahusika katika jamii husika tuweze kuunda vikundi ambavyo tutakuwa tunasimamia uharibifu, na wale wote watakaoonekana kwamba wanafanya uharibifu basi hatua za kisheria zichukuliwe, na vile vile ili mradi uweze kuwa endelevu, ulete faida kwa jamii husika na taifa kwa ujumla.
Subscribe MCL Digital.